Uinuliwe na uhimidiwe, wewe ni Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ninakukaribisha tena mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu. Ninaitwa Pastor Raphael na Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ninahudumu katika kanisa la Christian Foundation Fellowship CFF Makutano ya Meru, na siku ya leo nakuletea ujumbe unaohusiana na madhabahu, nikiwa na imani ya kwamba Bwana aliyekuweka hai hadi siku ya leo anataka usikie hii ujumbe na ikuwe ya faida katika maisha yako, ili jina la Bwana lizidi kutukuzwa. Wacha nikuombee ndio tuweze kuingia kwa neno. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya hii nafasi umenipea niweze kuleta neno hili. Niko na imani ya kwamba litaleta utofauti katika maisha ya watu na nuru yako Bwana itakuangazia. Pokea sifa kwa kuwa wewe ndiye nguvu yetu na ni ushindi wetu. Nina imani kubwa ya kwamba hautumani neno lako bure, lazima litimize kusudi. Atakayelisikia litakuwa la faida na litaleta ushindi katika maisha ya mtu, in Jesus name. Amen, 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 amen. Siku ya leo tunaongea about the mysteries of the altar. Ile mambo imefishika ama imewekwa kwa siri inayosababishwa na madhabahu. Ile mambo inayowekwa kwa siri ambayo inasababishwa na madhabahu. Na ni vizuri nikuambia ya kwamba maisha ya watu inatawaliwa na madhabahu. Maisha ya watu, your very life is being controlled by an altar. Your very life is being controlled by an altar. Na kwa hivyo ni vizuri ujiangalie sana, kwa sababu kama maisha yako yote ni madhabahu inasababisha, ni ishara ya kwamba ikiwa madhabahu ile unaserve ni baya, ni kukwambia kwamba maisha yako itakaa katika hali fulani. Na ndipo unaona ya kwamba maisha ya watu wengi inapanda kidogo inashuka, because watu wameshindwa kujisimamisha imara when it comes to the altar. Watu wameshindwa kujiangalia imara when it comes to the altar. Altar ndio inasababisha ukitaka kujua ya kwamba jambo fulani katika maisha yako linasababishwa na madhabahu, ile kitu utaona ikifanyika, there will be a repetition. Unapoona kitu kikijirudia mara kwa mara, kuna madhabahu inasababisha. Madhabahu huleta pattern, madhabahu huleta vitu zinafanana. Hiyo ni ishara ya kwamba the problem that we are going through, there is an altar that is powering it. Ile shinda tunapitia inasababishwa na madhabahu. Ile kitu itasababisha ujue ni madhabahu inasababisha, itasababisha repetition. Repetition. Utakapoona kitu kikijirudia ama kitu kinakaa na a certain kind of a pattern, utaelewa ni madhabahu inasababisha. Kwa mfano, makanisa iko na madhabahu tofauti. Mtu ambaye ametoka kwa madhabahu ya Wakorino utajua tu kwa sababu madhabahu hiyo imemuempower akuwe na kiremba. So unapoona kiremba hauhitaji kuambiwa ni wa wapi. Unajua huyu ako na kiremba na yule ako na kiremba na huyo mwingine kwa sababu ako na viremba lazima akuwe ni pattern ya madhabahu fulani. Na unakuta hiyo madhabahu ime break down mpaka to a certain family. Unakuta familia mzima, watoto wote, baba, mama, wote wako na kiremba. Hiyo ni kukwambia kwamba ni madhabahu. Anything that happens in a pattern, kuna madhabahu inasababisha. Unapotizama watu tumevaa nguo za aina fulani, unakuta ya kwamba ni madhabahu imesababisha. Kazi ya madhabahu inasababisha vitu zifanyike katika misingi ya pattern. Ukiona familia, uone familia ya kwamba watu wanaoa wanatupa wake, yule mkubwa ameoa akatupa mke, yule mwingine ameoa, huyo ako sawa. Unaangalia huyo mwingine ameoa mke ameenda. Hiyo pattern ukiangalia hiyo nayo ni kukwambia kwamba kuna madhabahu katika hiyo family that does not support marriage. Kuna madhabahu katika hiyo family that does not support marriage. Nimekutana na ndugu fulani. Nikamkuta ndio ameoa mke wa nne. Sasa nikamuuliza, jamani, hata huyu uko sure mtakaa na yeye? Akaniambia, pastor, hata mimi sijui. Na nikamuuliza, kwani wake hawa wote unaoa ni wabaya ama ni nini? Akaniambia, nimechunguza vizuri, hata huyu wa nne nimeoa.
Yule mke naweza nikakwambia mzuri kabisa ni yule nilioa wa kwanza. Ni vile sasa tulipoachana alioleka kwingine na amekaa katika ndoa, hata ako na watoto wengine watatu wakubwa. Sasa sina mke, lakini ule wa kwanza alikuwa mzuri, lakini alienda na mke alikuwa mzuri. Ni kwa sababu madhabahu. Na nikamuuliza na ndugu zako, akaniambia ndugu yangu hana mke, akaniambia hata ule sistangu mwingine aliyeoleka na akarudi anakaaga kwetu. So unakuta ya kwamba alikuwa na mke mzuri na akaenda. Na mke mzuri ameenda kwa nini? Kwa sababu ya madhabahu. Na sasa sio mke tu, hata sister yake amerudi na ndugu yake mwingine. Hii ni kukwambia nini? Unapoona kitu kinafanyika katika ile njia ya repetition, ni kukwambia ya kwamba kuna madhabahu. Madhabahu inakuvutianga zile vitu zinafanana na ile madhabahu unataka. Madhabahu ya kwenu inakuvutia vitu zinafanana na vile wewe hiyo madhabahu inataka. Na kwa hivyo ndivyo unakuta mtu akiwa hataki pombe na madhabahu ya kwao inavuta pombe, unakuta ya kwamba akisema mimi sikunywi tena, lakini muashe mwezi mmoja, mwezi wa pili anakwambia hata sijui ni ya kununuliwa, sio mimi nimenunua. Na ni ukweli ni ya kununuliwa, maana madhabahu inamvutia. Na maanisha hivi, ukitoka hapa uende mahali kama Kisumu na ulikuwa huvuti bangi ama unavuta bangi, unahitaji just one day. Siku ya pili kama Kisumu kuna mtu anauza bangi, utakuta mnajuana mpaka unashindwa. Wewe ni mgeni, umefika leo, umefika jana, mumejuanaje na mvuza bangi wa Kisumu? Ni kwa sababu ya kwamba madhabahu hiyo lazima ikuvutie. Ninaonaga tumeenda wakati ule nilikuwa kwa kazi, tulienda mazishi mahali. Tulikuwa tumetoka Mombasa, tukaenda mazishi mahali panaitwa Timau Meru. Na tuliingia na huko ndani. Nilikuwa mgeni mara yangu ya kwanza kwenda pande hiyo, na tulikuwa tumetoka kazini, mtu alikuwa amekufia kwetu kazini na kwao kulikuwa huko, tukaja kumuzika. Na watu wale tulikuwa tumebeba basi mzima ya kampuni, baadhi ya wao kuna watu walikuwa wanalewa. Na let me tell you, tukiwa kwa mazishi walijua baa iko wapi. Na tulikuwa tumeingia mahali ndani sana, karibu na msitu. Siwezi kumbuka hata leo tulikuwa tumeingia wapi, lakini baadhi ya wafanyikazi tuliokuwa na wao walijua baa za huko ziko wapi, na ni kijijini mahali ndani, mpaka unashindwa. Maana tukimaliza mazishi ni kutafutwa wanatafutwa, na walikuja wakiwa walevi, mpaka tunawauliza mumejulia wapi? Ni kwa sababu madhabahu ila iko ndani yao inavutaga vitu zinafanana na hiyo. Na maandiko inasema hivi, ndio tuweze kusonga mbele. Isaiah 51 and verse 1 and 2, tunaongea about altars. Isaiah 51 and verse 1 and 2. Isaiah 51 and verse 1 and 2. Maandiko inasema, listen to me, you who pursue righteousness, you who seek the Lord, look to the rock from which you are cut and to the quarry from which you are hewn. Verse 2 inasema, look unto Abraham your father and to Sarah who gave you birth. When I called him, he was only one man, and I blessed him and made him many. Maandiko inasema ya kwamba uangalie kutoka kwa kwale. Wewe ambaye unataka kujua ni nini inakusumbua, angalia familia ya kwenu, angalia watu wa kwenu, angalia kutoka mahali umezaliwa, mahali umetoka, uweze kujua hii shida inanisubua inatoka wapi. Inatokana na vitu ambazo zimefanyika kwenu, na kwenu ndio kunasababisha maisha ingine unakaa. Na kwa sababu tunaongea about altars, nitaelezea madhabahu maana ni mbili, na mtu mmoja hawezi safu madhabahu mbili. Hauwezi safu madhabahu ya Mungu na usafu madhabahu ingine. Ni lazima ufanye maamuzi na useme mimi nitatumikia madhabahu ya aina hii na mimi nitatumikia madhabahu ya aina hii, lakini huwezi serve madhabahu mbili. Ninamaanisha hivi, unakuta ya kwamba kwa family mzazi amesema katika ile misingi ya ruracio, amesema na mimi niletewe sukari, alafu mnasema ya kwamba si tumemaliza na kila kitu ya ruracio, akasema na mmenibakishia kagunia ya sukari. Mkikaakaa watu wa hapa wanaanza kushikwa na ugonjwa wa sukari, maana ni demand ya ile sukari waliitishwa na mzazi wakakosa kupeleka. Kwa hivyo unakuta ya kwamba demand za family na zinasababishwa na madhabahu. Madhabahu ni tulisema ya kwamba tukianzia inatengenezwa na mambo mawili ama matatu. Number 1 tukasema madhabahu inatengenezwa na maneno. Maneno ni kusema ya kwamba unakumbuka Jeremiah chapter 35, yule Rekab mwana Jonadab mwana Rekabi, Alitengeneza sheria na akasema wasijenge nyumba. Kutoka pale ikawa madhabahu. Kutoka pale zile vitu hata walipopelekewa divai na Jeremiah kwa hekalu, walisema hatuwezi kunywa, maana Jonadab mwana wa Rekabi alisema maneno haya na akasema ya kwamba sisi hatufai kukunywa divai, na Mungu alikuwa ameamurisha wapelekwa kwa hekalu na wakunywe, walikataa wakisafu hiyo madhabahu ya kwao. Na mimi nataka nikwambie hivi, madhabahu ambayo sio ya Mungu ikiwa mahali inasababishaga nini? Madhabahu ambayo si ya Mungu, maana either madhabahu ikuwe ya Mungu ama ya miungu. Na hakuna familia hakuna madhabahu. Every family has an altar. Na hiyo madhabahu ya family husababisha watu wa familia moja wa behave in a certain way. Husababisha watu wa familia moja, kama mtashika pesa, madhabahu ya mwe mtashika pesa kiwango gani? Kama mtaishi, itaamua mtaishi miaka ngapi. Kama mtakutana na watu wakubwa, itaamua kama mtakutana na watu wakubwa. Kama mtakuwa katika utawala, ni madhabahu huwa inaamua. Sasa madhabahu ya Mungu ikiwa mahali kuna vitu inasababisha, nayo madhabahu hii ingine ambayo si ya Mungu ikiwa mahali kuna vitu inasababisha. Madhabahu ambayo si ya Mungu ikiwa mahali inasababisha ni inaondoa, ambayo si ya Mungu ikiwa mahali inaondoaga madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ikiondoka, ni nini huwa inafanyika? Na ukitaka kujua kuna madhabahu mbili zinapigana, mtu huangalia wapi? Wakati umeenda kanisani, wewe ni mshirika na ujitolee sadaka zako mingi kwa kanisa, alafu hiyo wiki ukaukiwe, uone wiki hii imekuwa gumu kuliko zile wiki zingine. Ni nini imefanyika? Unasikia akili yako ukiambiwa ni pesa ulitoa kanisani jana ndio umekaukiwa. Sasa uelewe madhabahu ya kwenu imeanza kusikia wivu. Kuna madhabahu umegusa mahali. Watu wengi wakiona hivyo ni kuasha, wanaasha. Wanasema mimi ninajitoleaga fungu la 10 alafu ninaanza kufilisika. Fungu la 10 halikufilisishi, ni kuinua linakuinuanga. Lakini ukiona sasa umeanza ni madhabahu ya ni vita vya kimadhabahu zimeanzia juu ya maisha yako. Mtu kufika hapo hujitafutia sacrifice na kwenda nayo kwa Mungu haraka. Anasema ninaenda kuongezea nguvu ile madhabahu ndio niweze kushinda. La, ukiona vita kwa maisha yako uelewe kuna kitu kinang'ang'aniwa. Hakuna vita inakuja kama haung'ang'aniwi. Watu wengi wanafika hivyo wanasimama. Sasa basi, madhabahu ambayo sio ya Mungu ikiinuka sana katika family, ni nini huwa inasababisha? Hizi character na kupatia utaziona kwenu. Madhabahu isiyo ya Mungu ikiinuka hivi katika family, ni nini huwa unaona? Ni character za aina fulani. Unajua na hapa kuna madhabahu tunatumikia ambao si ya Mungu. Number one, unakuta ya kwamba Mungu akiondoka anaondokaga na kitu kinaitwa marriages. Hakuna doa tena. Unakuta in that family doa zimeingia katika shida, ama watu unakuta familia ya watoto 5, familia ya watoto 6, unakuta ya kwamba in that family ni mtu mmoja tu doa yake iko sawa na imesimama. Hawa wengine katika doa wako katika misingi ile inaitwa nikumiria tureyumiria, ni kuvumilia tunavumilia hapa. Unapoona familia zimefika katika hiyo misingi ya kwamba mnaangalia unasema fulani wetu ndiye firstborn na ndoa yake inakaa namna gani? Ni Mungu saidia. Second born huyo at least ndoa yake inakaa mzuri kidogo. Third born huyo hata ilivujika ako hapa. Fourth born ilivujika ako hapa. Fifth born tumesikia jana usiku amelala kwa marigo, amefukuzwa na bwanake. Sasa uelewe ya kwamba mmeingia katika hiyo msingi. Hiyo ni kukwambia ya kwamba kwenu kumeingia madhabahu ambayo si ya Mungu na iko na nguvu, imeinuka sana. Madhabahu inayo support marriage inaitwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu hizi zingine hazisupport marriage. Ndio unasikia ikisemekana mume aoe mume, muke, ni madhabahu zinasema hivyo, mume aoe mume, mke aoe mke, na maisha iendelee. Hizo ni madhabahu zinaongea hivyo, lakini madhabahu ya Mungu peke yake ndio inasababishaga marriage. Na ni vizuri uelewe hivi, madhabahu ya Mungu ikiwa mahali kuna vitu inaleta, kuna vitu zinapeanangwa na madhabahu ya Mungu, na moja ya hizo vitu ni love. It is ni important tutaje hivi, madhabahu ya Mungu ikiwa mahali unakuta family kuna upendo, unakuta family kuna kitu kinaitwa glory. Yaani hata kama hawana pesa mingi, ukiwaangalia unasema ni kweli hawana pesa, lakini vile wanakaa Ninapendezwa na wao. Hiyo glory inapeanagwa na madhabahu ya Mungu. Kitu kingine inapeanwa na madhabahu ya Mungu inaitwa joy. Unakuta watu wanafurahiana. Ah, sister, mbona umekaa bila kuja kunitembelea? Na huyo anaambiwa nakaa ni wiki igere, ni 2 weeks peke yake. Na wewe unaelewa ya kwamba brother yako mlionana naye 2022 na kutoka hapa hamja, na hakuna mtu anasikia komisi mwingine. Mnaongeaga kwa simu. Halo, murathio wega, na gutire mundu wina thina, kabisa. Kaeni hivyo hivyo kama mnaendelea mzuri. Na kuna wengine wiki mbili zikikaa bila wao kuonana, wanasema mbona umenitupa hivyo? Na wewe umekaa mwaka mmoja na gutire mundu, hakuna mtu anakuuliza umemtupa mwaka mgima, ona ndũrainuka, hauendangi nyumbani, umekatalia town mwaka umeisha town na hakuna mtu anakuambia umemtupa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwambia hivyo ndivyo uweze kuelewa. Madhabahu ya Mungu kuna vitu inaleta, madhabahu ambayo sio ya Mungu kuna vitu inaleta. Na moja ya vitu za madhabahu ambayo sio ya Mungu ni vitu zinaitwa broken marriages. Unapoona ndoa zimekataa kusimama, unakuta ya kwamba kila mtu anakaa kivyake. Ndoa huyu yake imevunjika, huyu mwingine yake imevunjika, huyu mwingine ni kung'ang'ana anang'ang'ana, yule anajaribu kujipembelezea aoleke. Msichana anasema Mungu ninakuomba, mimi miaka yangu ya kuoleka imefika, niletee mtu. Mungu haleti, amekataa. Ni madhabahu hiyo ya kwenu. Madhabahu ya Mungu inaletaga ndoa automatically. Unakuta ya kwamba umeoleka. Ni uretho ni mundu. Unatafutagwa na watu wanne at the same time. Huyu anakutaka, huyu anakutaka. Ni wewe mwenyewe unaketi unasema na mundu gwitwo Mutweli, Mutweli ni mzuri lakini hana kitu, niachane na yeye. Unasema na huyu mwingine anaitwa John. John naye ni John si mubaya, ni mpole lakini tuachane. Unaona mtu anafika misingi ya kuchagua ni nani. Ukweli ni kwamba madhabahu ya kwao kuna Mungu. Ukiona madhabahu ya Mungu imeondoka, ishara ni ya kwamba utaona ya kwamba ile kitu iliyoko katika hiyo family unakuta ya kwamba hakuna marriage. Na yule ataoleka atang'ang'ana sana katika ndoa. Yule ambaye ataoleka katika hiyo ndoa atang'ang'ana sana. Number 2, madhabahu ambao si ya Mungu ikiinuka mahali ina family. Ukitaka kujua ile madhabahu mnamtumikia kwenu si ya Mungu, inaitwa slavery. Slavery ni kufanya kazi ambayo haina matunda, kuruta wira wa ukombo, kazi ya ukombo, kazi ambayo mtu anafanya na matunda ile anaonyesha haikai matunda. Na maanisha hivi, unaangalia mtu unaona ya kwamba ni kama anakaa kama ako na pesa, ndali onake hana kitu. Kukaa kwa sura, muonekano na mwelekeo na mtizamo, unasema fulani wetu ako na pesa, ni kuninyima huwa ananinyima, lakini into reality hana kitu. Ni kamwili kanakaa vizuri, hata ukikaangalia angekuwa ni ng'ombe, ni ile unaona ni fresh yani kabisa, iko na manyoya imelala kabisa kama ni ng'ombe, lakini kwa sababu ni mtu, ukimwangalia kauso hakana pimpo hata moja, vile kamerula na nywele imekaa vizuri na kagua kamemfit kwa mwili kamekaa vizuri, lakini kwa mfuko hakuna kitu. Anafanyaga kazi ya utumwa. Ile kazi anafanya ni ya chakula na ya kulipa nyumba na kulipa school fees. In case apate shida ya 20,000 hawezi jisaidia na hawezi jitetea. Ni kukwambia ya kwamba kuna madhabahu inasababishaga slavery kwao. Unakuta ya kwamba huyo mtu hakuna kitu anaweza, mikono yake haijapatiwa hiyo glory na hiyo grace ya kushika pesa mingi. Huyo mtu ya kwamba maisha, yani unakuta level of stagnation. Stagnation ni kusema ya kwamba watoto wote wa hiyo family wamekaa hapo kwa kijiji, na kila mtu amejenga kanyumba yake, na ile kanyumba inaonekana mzuri, ni kanyumba ya bao imeinuliwa kosibiri, kameinuliwa kosibiri kakamaliziwa na bao, na sasa huyo anaonekana sonko, maana juu kuna decoder ya TV juu. Sasa huyo ndiye ameenda sana. Hiyo maisha ni ya slavery, ni madhabahu inasababishaga hiyo. Unakuta stagnation. Stagnation ni kusema ya kwamba hakuna mtu anaenda mbali sana. Namba 3 ni nini ingine utapata madhabahu ya Mungu ikiondoka? Ni kitu kinaitwa abnormal behavior. Abnormal behavior ni unakuta mtu mmoja wa family akona tabia haieleweki, ni msichana na haoleki.
Na ni mrembo na ni mzuri, na anaongea yeye mwenyewe anasema sitaki kuolewa, nataka kukaa hivyo. Paka mnamwambia Wanjikũ witũ urakirega kuhika, Wanjikũ wetu unakataa kuoleka kwa nini? Sasa umesumbua kijana ya watu, anakujaga kulilia hapa kwetu. Abnormal behavior. Mundu akauga ndarenda kuhika, hataki kuoleka, yeye anataka kukaa hivyo. Paka mnampembeleza, Shiro tafadhali, mwanake uyu wene ndegũkĩherera hai, huyu kijana ya wenyewe si atakaukia hapa kwetu, anakujaga every day akikuletea yogurt, unakunywa yogurt ya wenyewe na hausikii kitu kwa moyo. Ni abnormal behavior. Unakuta mtu ile tabia ako nayo ni tabia ambayo huwezi elezea anafanya hivi kwa nini. Yaani mpaka unamuita Shiro tajira atiriri, hebu niambie vizuri Shiro, we ni wiciragia we akili yako unafikiriaga mzuri, hii kijana ya watu mbona unampunish? Anasema mimi simpunish, si nilimwambia kutoka mwanzo ya kwamba mimi simpendi. Mbona nini hii ana shida akileta hapa? Akileta yogurt nikunywe. Lakini anajua mimi nishamwambia. Unaangalia huyo msichana mpaka unashindwa. Wale wengine wanapembelezana waoleke, huyu amesema hataki na anataka kukaa hivyo. Unakuta kijana mwingine hata akiitiwa kazi hawezi enda mbali. Abnormal behavior. Anaenda kidogo, akikaa wiki mbili anasema amerudi nyumbani kuangalia madhe kama madhe anaenda. Kwani madhe alikuwa ibiwe? Na kabla hujazaliwa madhe nani alikuwa anamwangalia? Ni abnormal behavior. Unakuta kimutu hakiendi bali, kinasoga kidogo kinarudi. Na akirudi nyumbani asubuhi, anatoka kwanza saa mbili ya, na ni saa mbili ya asubuhi. Anatoka hapo nje ya nyumba hapo kujisaidia. Anageuka nyuma ya nyumba, anajisaidia, alafu anarudi kwa kitanda. Dhahiri, saa mbili ya asubuhi unarudi kwa kitanda. Is that normal? Si normal. Na yule mwenyewe ambaye hatarudi kwa kitanda, akisha kunywa chai, haendi kwa shamba ama kufanya kazi, anatoka kwa barabara, kwa junction ya barabara, anasimama hapo. Ahesabu, hey, fulani amenunua pikipiki mpya. We, wacha alete tuioje kidogo, atufikishe pale tusi. Yaani unakuta mzee ako na madevu kama hii ya kwangu, anaoja pikipiki saa 4 ya asubuhi. Ati afikishwe pale asikie captain mpya inaendaga namna gani. Afikishwe pale asikie sijui hiyo pikipiki nyingine inaitwaje. Ni pikipiki anaoja saa 4 cia kiroko. Abnormal, unakuta ile tabia mtu ako nayo ni kitu ambayo huwezi elezea. Abnormal behavior. Watoto wa mama mmoja, watoto 6 walevi. Othe gutire mundu utanyua. 1 2 5 6 wote walevi. Paka wakija nyumbani wanatengeneza kwaya ya ulevi. Huyu anaibia nyimbo yake pande ile, maana wote wamejenga mahali. Huyu naye anaibia pale, mwingine yani mpaka kila mtu anaiba kivyake. Wanaanza kujibizana usiku, fulani. Paka mama anashindwa, nilizaa nini hii? Maana si kawaida. Unapojua madhabahu ya Mungu imeondoka, ni abnormal behavior. Abnormal behavior ni gani? Ni upatiwe pesa ya shule uwekelee betting. Unakuta tabia haieleweki. Pesa ya kwenda shule, shika hii pesa uende ukasome. Akafika mahali nilikutana na mama mwingine kwa stage ya Kiria. Mama alipatiwa pesa ya kulipia mtoto wake shule na bwanake. Alipopatiwa pesa alikuwa amemwambia bwana nenda ukabank. Mzee akaenda kazi, mama akapatiwa 30,000. Alipoishika akafika stage akasikia hii inakula, hii haikuli, hii inakula, hii ndio inakula, hii haikuli, hii inakula. Akaona mmoja ameekelea, akapatiwa 10,000. Akaangalia akasema hata mimi naona zinaenda namna gani. Akasema na mimi ninawekelea, nitatoka hapa na 20,000 yangu. Akawekelea akakula 3,000. He, akaona he, kumbe naweza kula zaidi. Akaangalia tena, akaangalia tena, akawekelea 10,000. 10,000 ikaenda. Akaambiwa sasa ukitaka kuredeem your 10,000 uwekelee ingine uredeem. Akasema sasa wacha niangalie vizuri. Akaona wengine wamecheza hii nakula, hii haikuli, hii nakula. Akasema nimeona hiyo, haya na kweli ningewekelea hapa ningekula. Akaona mara ya pili akasema kweli ningewekelea hapa nitakula. Sasa akatoa 10,000 ingine akawekelea, ikaenda ikaenda, 10,000 ikakuliwa. Sasa akabaki na 20,000 ndio imebaki kwa mfuko. Nilimkuta ameketi chini kwa lami akilia, nisaidieni maana sijui nitaenda kuambia bwanangu nini. Ni mali ya ngiri 20, wamekula ngiri 20 ya school fees. Sasa hii tabia mama ni nomo. Mama kweli hii tabia ya kuwekelea school fees ya mtoto, is it normal?
Madhabahu ambayo sio ya Mungu ikiinuka mahali, unakutaga hiyo kitu inaitwa abnormal behavior. Jambo lingine ni jambo gani? Ni kitu kinaitwa premature death. Premature death ni gani? Ni ile watu ambao wanakufa wakiwa mapema. Premature death. Unakuta watu miaka ile wanakaa si kawaida. Miaka unakuta mtu kukufa na miaka 50 ni kawaida kweli? Si, ni madhabahu. Si kawaida. Mungu amesema watu wakae miaka kidogo 80, 70, lakini watu wanakufa na miaka 50. Hiyo tabia inafika wakati gani? Wakati madhabahu ina demand. Na madhabahu ikishika, can I tell you, madhabahu ishike mtu mmoja wa family ikatae aoe, imushikamate hivi, hiyo madhabahu ni strong na imetiwa nguvu mara mbili na huyo mtu kutooa. Wewe unaelewa gharama ya ndoa? Wewe unaelewa kuolewa, kuoa na kuoleka ni kitu gani? Yesu alisema wale wanaume hawataoa na wale wanawake ambao hawataoleka, mbinguni mahali popote atakapotembea atakuwa wanaenda na wao. Hiyo gharama, kwa hivyo gharama ya ndoa ni kubwa. Madhabahu inapokamata mtu wa family hivi inakataa aoe, imejiwekea dhamana kubwa. Madhabahu ikikamata mtu wa family hivi imweke ugonjwa wa sukari na ya pressure, akuwa na meza dawa ya shilingi 50 kila siku. Let me tell you, madhabahu ni kubwa. Maana kanisani utaenda kutoa sadaka ya shilingi 50 saa moja, na madhabahu hiyo imedemand 50 times 7, 350 in a week. Imekamata mtu mmoja amemeza dawa za 350 shillings in a week, na sada ulitoa 50 bob. Hiyo madhabahu ni strong mara mingi kuliko ile unasafu ya Mungu. Na ndivyo unakuta ya kwamba maisha ya watu wanaenda kanisa mahali kuna madhabahu ya Mungu, alafu kisha wanauliza mbona maisha yetu haibadiliki? Ni kwa sababu ya equation. Fanya hesabu ya kiroho on a daily basis. Imekamata mtu mmoja, kijana wa family, ikamfanya mlevi. On a daily basis anakunywa 50 bob. Kuna pombe ya 50 kweli? Hata sijui bei ya pombe. Sijui ni ya 50 ama ni ya 100. On a daily basis anakunywa 100 shillings. Kwa wiki moja amekunywa 700, maana anakunywa daily. Alafu na wewe umeenda kwa kanisa, umetoa sadaka ya 100. Hiyo equation haieleweki, haiwezi balance. Na kwa hivyo unakuta ya kwamba inakaa kana kwamba madhabahu ya Mungu ilishindwa nguvu. Ile iko kanisani na madhabahu hizi zingine zina serve. Hizi zingine zina demand, lazima ulewe daily. Zina demand, inakamata mtu mmoja asioleke. Ina demand, inakamata mtu mmoja inaweka mgonjwa wa sukari, anameza dawa daily. Na hii ya Mungu inaletewa sadaka kidogo kila wiki. Kutoka hapo unaona ya kwamba watu wanakaa tu, hausongi mbele, haurudi nyuma, mnakaa mahali pamoja. Maana hata siku ile utajitolea kanisani, ujitolee pesa mingi balance ile madhabahu mbili, lakini haujaiweza. Unakuta sasa mark timing, mna balance zote, madhabahu hii ina demand, hii ingine ina demand, mnasoga hivyo. Unakuta watu wanakaa mahali pamoja, lakini wale wame overcome maisha yao hubadilika. Madhabahu, nikimalizia nasema hivi, ina cause premature death. Premature death ni kusema ya kwamba inaua mtu mapema. Kuna mama alinifuata akaniambia mahali ameoleka, mtu akizaa mtoto wa pili lazima akufe. First born wana survive, lakini upate mtoto wa pili, huyo mtoto lazima akufe. Sasa akaniambia, sasa mimi nilikuwa nimefikiria kuzaa mtoto mmoja, lakini nikaona hapana, lazima niongezee. Sasa pastor, nimeshika mimba ya mtoto wa pili. Hata wale wameoleka huko katika hiyo family wameniambia, we goja tu, goja tu, utazaa tu nomo vizuri. Hakuna shida na kuzaa, lakini kakifikisha miezi mitatu, ule mke ameolewa huko wa kwanza akamwambia mimi kangu kalikufa, kaburi ile pale. Wa pili akamwambia wangu alikufa, kaburi ndio ile. Watatu akamwambia, yeye akasema no, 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 mimi wangu siziki. Nataka nikwambie alilipa gharama huyo mama, nayo ile vita ilikuwa huko wa karibu wakosane wote, wakisema huyu bona wake, yani mpaka unaona kuna kitu walikuwa wameelewa na mioyo yao imeaccept. Huyu mmoja amekataa, na alilipa gharama kanisani kwa madhabahu ya Mungu, na kutoka hapo mtoto wake akasimama. Let me tell you, ninapomaliza nikwambie maneno haya. Ukiona watu wa kwenu hawapati kazi, kuna madhabahu inasababisha. Ukiona watu wa kwenu pesa imewakataa na wako na bidii, ni madhabahu inasababisha. Ukiona kwenu kuna mtu ambaye haoleki, na madhabahu za kishetani zinatumiaga hiyo nguvu ya doa sana. Madhabahu ya doa ni kitu kubwa kwa Mungu. Doa ni kubwa kwa Mungu. Danieli hakuoa, naye ile grace alikuwa nayo ilikuwa juu. Nikimalizia niseme hivi, mtu huvuja madhabahu namna gani?
Watu wa family wasikizane. Mkishakubaliana, watu wote wajitolee dhabihu na waite mtumishi wa Mungu katika hiyo boma. Mkimuita atawasaidia na madhabahu, mtainua madhabahu ingine ambayo ni more strong kuliko ile ya family, na mukane hizo madhabahu za family. Kutoka hapo utaona vile maisha yenu itabadilika. Utaona kila mtu wa hiyo family mambo yake itabadilika. Nataka nikuachie hapo na uelewe, lazima akuwe mtumishi wa Mungu. Asipokuwa mtumishi wa Mungu ni kazi ya bure mnafanya. Wacha nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hii nafasi umenipea na nimeongea neno lako kwa watu wako. Nina imani ya kwamba hilo neno litaleta ushindi katika maisha ya mtu. Natangaza nuru yako na ukuu wako, baraka na fadhili zako maishani mwa huyu ambaye amenisikiza. Namtangazia baraka na ushindi na ukuu wako katika jina la Yesu. Nikitangaza ya kwamba kila madhabahu ambayo imejiinua kinyume imevunjika na watu wako wataona amani na ushindi. Pokea sifa, tawala na utamalaki kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. May God bless you. Ninaitwa Pastor Raphael, mchungaji kanisa la CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba 0725947795. Ukitaka kunifikia nipate kwa 0725947795. Na ukitaka kunisupport unaweza tuma support yako kwa hiyo namba iko on your screen, 0725000070. May God bless you. May God be with you in Jesus' name. Amen.